Muziki ni ibada. Nitaimba kwa akili, sitaimba kwa mazoea tena. Huo ndio ulikuwa moto wa kambi la mziki la Field ambalo limefanyika hapa maeneo ya Mpemba, Tunduma, katika mkoa wa Songwe. Kambi ambalo limehudhuriwa na zaidi ya watu 200. Na katika kambi hili mambo mengi yametokea. Fuatana nami uweze kupata mawili matatu kutoka katika kambi hili.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Heri Kaare, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Zinga Bagamoyo, na hapa ninaongea kutoka kanisa la Mpemba Tunduma, ambayo hii ni Lake Tanganyika Field. Ni mara yangu ya tatu kufika katika field hii. Kwa mara ya kwanza nilikuwa pale Sumbawanga Kantalamba, baadaye tulikuwa kule wilaya ya Nkasi na Manyere, na sasa nimekuwa hapa Tunduma katika kanisa la Mpemba. Na kwa mara zote hizo tatu nimekuwa nikifika kwa ajili ya kutoa mafunzo ya muziki, huwa tunaita makongamano ya muziki. Kwa wiki nzima tumekuwa hapa katika kongamano hili la hapa Mpemba, na tumejifunza mambo mengi katika swala la muziki, namna ya kumwimbia Mungu kwa akili na si kwa mazoea. Nachoweza kusema kuhusiana na field hii, kwa mara zote tatu ambazo nimekuja na hasa hii ya tatu, naweza kusema kwamba waimbaji na uimbaji kwa namna ya kuna namna tofauti, kwa maana kwamba kuna maendeleo nikilinganisha na vile ambavyo tuliwafahamu hapo kabla. Kwa maana nyingine ni kwamba wamekuwa wakipokea mafunzo haya vizuri na wanaendelea kuinua viwango vya namna ya kuimba kwa maana ya kwaya, lakini pia kwa upande wa makanisa kwa washiriki wote. Na ninachoweza kusema kwa ajili ya conference nyingine na field nyingine, hebu tuongeze uwezekano wa kuona kwamba tunaweka mikakati ya kutumia elimu, kwa sababu muziki ni elimu, muziki ni taaluma. Tuache ule uimbaji wa mazoea, tutumie muda wetu, vipaji vyetu, gharama, mali tulizo nazo kuhakikisha kwamba tuna invest kwenye kuhakikisha kwamba muziki unafanyika vizuri ndani ya makanisa yetu. Makwaya yetu mengi na makanisa yanaweka bajeti na mipango mbalimbali kwa ajili ya kurekodi, kwa ajili ya kushuti video, kwa ajili ya kununua uniform. Lakini ni mara chache sana kukuta kwamba kwaya au makanisa yana mpango wa kuinua elimu ya muziki ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa maelezo haya ni ombi langu kwamba wale wote walio na vipaji na karama ndani ya makanisa ni vyema waje chuoni kwa ajili ya kuinua na kunoa vile vipaji vyao. Ni kipaji ni jambo moja, lakini elimu ndio inayoweza kunoa na kuinua vipaji vyetu vya muziki. Kwa Bwana wabariki sana wote wanaonisikia kutoka katika eneo hili la Mpemba. Hebu tujitahidi kuwekeza katika muziki ili tuweze kumwimbia Mungu si kwa mazoea tena, bali kwa viwango vilivyotukuka. Bwana wabariki tunapochukua hatua kuimba kwa kicho mbele za Mungu. Karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, majina yangu ni Isaac John Kibiriti ambaye ni mkufunzi katika kambi hili la muziki hapa Mpemba katika mkoa wa Songwe, Tunduma. Tumekuwa tukijifunza mambo mengi katika kambi hili. Moja kati ya mambo ambayo tumejifunza, hasa mimi nikiwa ninasimamia upande wa kufundisha ala za music. Nilikuwa nikifundisha muziki wa piano pamoja na muziki wa gitaa, maana ndivyo vyombo vinavyopatikana kwa mazingira haya tuliyopo. Kwa kweli tumekuja hapa, hii ni awamu ya tatu nikiwa mimi na mwenzangu Heri Kare. Kwa kweli Lake Tanganyika Field ni field ambayo inajitahidi sana katika kubadilisha mtizamo wa muziki wa ibada, na hivyo ni moja kati ya juhudi na jitihada za kujifunza jinsi ya kutumia vyombo vya ala za muziki. Na kwa kweli katika kujifunza awamu ya kwanza, ya pili na hii ya tatu, wako watu baadhi ambao wameweza kufanya vizuri katika vyombo hivi na wanapiga hata sasa.
Na baadhi yao wamekuja pale chuoni Tasuba kwa ajili ya kujifunza na tumewafundisha vyema, na kazi ya Mungu inaendelea vyema katika field hii ya Lake Tanganyika. Hata uimbaji wao ni wa tofauti kuliko conference zingine na field zingine. Kwa hiyo jitihada hizi ni kubwa na zimezaa matunda kwa ajili ya muziki wa ibada. Muziki ni ibada. Unapigaje vyombo vya muziki kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Unaimbaje na kadhalika. Yote tulikuwa tunafundisha hapa. Nami ninakualika ya kwamba karibu tujiunge kwa pamoja katika swala zima la kujifunza muziki, na Bwana akubariki.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Alkado Kahigiro, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana, mziki, chaplainsia na watoto katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa ni mwema kwamba tangu tarehe 4 ya mwezi wa 7 mpaka siku hii ya leo, mpaka tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 tumekuwa na kambi la mafunzo ya muziki. Tuliamua kuliita ni kambi la mafunzo ya muziki kwa sababu mara nyingi tumezoea kusikia makongamano, lakini sisi tukaona kwamba acha tuwe na kambi la muziki mahali ambapo tutakuwa na wiki nzima tukiwa na waimbaji na wale viongozi wanaosimamia masuala ya muziki makanisani, tukiwa na wazee wa kanisa na wachungaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ya kwamba tumekuwa na watu ambao kwa kweli tunaona kupitia mafunzo haya kutakuwa na mabadiliko makubwa katika makanisa yetu. Sisi katika jimbo la Ziwa Tanganyika tuna moto tunaosema katika idara ya muziki, tunasema ya kwamba muziki ni ibada, nitaimba kwa akili na wala sitaimba kwa mazoea tena. Makanisani wakati fulani hata hizi nyimbo zinazoitwa nyimbo za Kristo, ukiangalia vile tunavyoziimba, hatujaziimba katika namna ile ambayo zinapaswa kuimbwa. Wengi wetu tumeziimba kwa mazoea tu. Walimu wetu hawa ambao tumekuwa nao, Mwalimu Kaare pamoja na Mwalimu Isaac, wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Wametufundisha namna ya kuweza angalau kwa hatua za awali namna kuweza kusoma kitabu kile kilichoandikwa katika lugha ya muziki. Na kwa kweli watu wetu wamejifunza kiasi kwamba angalau wanaweza wakapata mahali pa kuanzia wanapoendelea kuwafundisha kwaya pamoja na waumini na washiriki wote, ili tuweze kuimba katika namna ambayo italeta utukufu kwa Bwana. Kwa sababu hiyo basi napenda kutoa mwito ya kwamba kwa Wanaleki Tanganyika Field, lakini pia na wote wanaotusikiliza, ya kwamba saa imewadia tufike mahali ambapo tukitendee haki kitabu chetu hiki cha nyimbo za Kristo. Tusiimbe kwa mazoea, tuimbe katika namna ambayo italeta utukufu kwa Bwana, maana uimbaji ni ibada. Na kwa sababu hiyo basi sisi katika jimbo la Ziwa Tanganyika kwa sauti moja tumekubaliana ya kwamba tutaendelea kuwa na mikutano ya namna hii ili watu wetu waweze kujifunza kila mara kwa mara, ili ya kwamba wafike mahali ambapo angalau tunaweza kuimba kwa uzuri tukimwimbia mfalme wetu, maana uimbaji kwa kweli unafanyika kwa Mungu. Lakini pia nipende kutoa wito ya kwamba kupitia taarifa ambazo tumezipata kwa wakufunzi wetu na mito imeendelea kutolewa, tunatamani tuone wanafunzi wengi watakao kwenda kujifunza masomo haya ya muziki, maana muziki ni taaluma kwa kweli. Tuachane na ile hali ya kutumia, sisi tumekuwa tukitumia kwamba tunasema ni karama, ni vipawa, lakini hebu tuongeze na taaluma ambayo itatusaidia kumwimbia Mungu katika namna ambayo ni nzuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa makanisa yote katika jimbo la Ziwa Tanganyika ya kwamba tupeleke watu Tasuba ili tuweze kujifunza ile namna bora ya kumwimbia Mungu wetu. Bwana kubariki sana na Bwana wabariki kwa kweli wote walioshiriki katika kambi hili la mafunzo ya muziki kutokea katika kanisa hili la Mpemba na katika mtaa huu wa Mpemba. Lakini pia niwashukuru sana wazee wa makanisa, niwashukuru sana wachungaji kwa ushirikiano ambao wamenipatia tulipokuwepo katika mkutano huu. Bwana awe pamoja nanyi na Bwana atubariki sote.
Tunapojifunza kumwimbia yeye kwa akili na wala sio kwa mazoea. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Leonard Nyanguye ambaye ndiye nilikuwa mwenyekiti wa mikutano hii ya kambi la uimbaji Lake Tanganyika Field mwaka huu wa 2021. Kambi hili tumebarikiwa sana kuwa na waimbaji kutoka katika mikoa hii mitatu, lakini pia wakufunzi kutoka kule Tasuba, Mwalimu Kale na Mwalimu Kibiriti. Wametubariki sana na hivyo kutubadilisha uimbaji sasa kwa uimbaji wa kisasa na wa Kiadventista kulingana na falsafa ya kanisa letu. Tulikuwa na moto ambao tulikuwa tunauendeleza, ambao mimi kama mkuu wa kambi lazima niuseme. Moto huu ulikuwa unasema Lake Tanganyika Field 2021 kambi la muziki, na tulikuwa tukijibu ya kwamba uimbaji ni ibada. Na si hivyo tu, tulikuwa tunasema tutaimba kwa akili, na si kuimba kwa akili tu, hatutaimba tena kwa mazoea. Kwa hivi niwaombe sasa washiriki wote katika Lake Tanganyika tuache kuimba kwa mazoea. Wale ambao tulizoea kuimba kwa mazoea sasa ifutike, tuimbe kwa falsafa ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo basi niwaalike tena na kumshukuru sana Mungu kwamba atupatie nafasi tena ya 2022 kuweza kuhudhuria kwenye kambi tutakalokuja. Makanisa yaanze kujiandaa sasa, kwaya zianze kujiandaa sasa. Mziki huu sio kwa ajili ya kwaya, ni kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo washiriki wote lazima tuungane kwa ajili ya kujifunza jambo hili. Na Bwana atubariki sana. Karibuni Tunduma, karibuni mkoa wa Songwe, na tunamaliza hivyo katika mwaka wa 2021 katika Lake Tanganyika Field kwenye kambi hili la muziki. Bwana awabariki sana.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Pius Peter Umela, ni mchungaji kutoka katika mtaa wa Ileje. Tupo katika semina hizi, semina za mziki hapa Mpemba, Tunduma, kwa takribani siku kama 6 tukijifunza namna ya kumwimbia Mungu kwa ibada ya mziki. Jambo ambalo binafsi limenifurahisha hapa katika kambi hili la mziki ni kuona mwitikio mkubwa sana wa watu kutoka katika maeneo mbalimbali, kutoka Sumbawanga, kutoka Mlowo, Mvwawa, kutoka Sumbawanga kule Katavi na maeneo mengine yote. Wengi wameitikia kama unavyowaona hapa nyuma, unavyowaona huko. Wengi wana mwitikio mkubwa sana na wengi wamebarikiwa, wamejifunza mambo mengi namna ya kumwimbia Mungu kwa mziki unaomletea utukufu, na sio kwamba ule mziki wa mazoea, hapana. Mziki wa mazoea watu wameamua kuachana nao. Mwito wangu mkuu, ninaomba we ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, basi nikualike kwa kambi lingine mwaka 2022 litakalofanyika pale Katavi, na kualika ushiriki katika makambi haya. Hutojuta, bali utazidi kubarikiwa, utaachana na uimbaji wa mazoea na Mungu atakubariki sana sana sana. Asante sana.
Mimi naitwa Lewis Sikombe, nimetokea mkoa wa Katavi, mtaa wa Majimoto, kanisa la Chemchem. Kuna kitu ambacho kimenisukuma kuja hapa, kuja kujifunza namna ya uimbaji, uimbaji wa Kristo. Je, unaimbwaje? Ndio kitu ambacho kimenisukuma sana. Sasa watazamaji wenzangu, kitu ambacho nawasihi ni kwamba inatakiwa sisi kanisa, wazee wa kanisa, wachungaji, tuwatume washiriki au tuwatume waimbaji ambao wanataka kuimba kwenda kusomea kwenye chuo cha Tasuba kule Dar es Salaam, maana kule ndo tunajifunza elimu ya Kristo, uimbaji wa Kristo.
Kwa jina naitwa Salome Jackson Siame, ni mshiriki wa kanisa la Chapwa. Nimehudhuria katika mkutano huu wa mziki. Mambo niliyofaidi katika mziki huu, tumefaidi mambo mengi. Kwanza tulikuwa tunaimba bora tumeimba, lakini tulivyokuja kwenye mziki huu tumejifunza namna ya uimbaji. Tumejifunza kwamba uimbaji unaotakiwa ni uimbaji unaomtukuza Mungu. Kwa hiyo katika mziki huu tumejifunza kwamba tunatakiwa kumwimbia Mungu kwa kicho na heshima. Ninawaasa ndugu zangu ambao hawajahudhuria katika mkutano huu, washiriki ambao hawakuwepo, kwamba Wahudhurie kwenye mikutano kama hii. Wanaposikia mikutano kama hii wahudhurie, ni mengi ambao watajifunza, na kama mimi nilivyojifunza na sisi wote tuliokuja hapa tumejifunza mengi. Hata wenzangu ambao hawakufika wanatakiwa waje kwenye mikutano kama hii wajifunze mengi mengi, na mengi tutafaidi kama tulivyofaidi. Sante sana.
Naitwa Jackson Bukuku, natokea mtaa wa Mlo, kanisa la Mlo. Nimekuja kwa semina hizi kwa ajili ya mafunzo ya muziki. Wito wangu, ninawaalika wote katika Kristo kujumuika katika mafunzo haya na hatimaye tuendelee kuyafanyia kazi katika makanisa yetu ili kurejesha kwa ujumla wake muziki wa ibada. Bwana na wabariki. Amen.
Kutoka hapa hapa Tunduma katika kanisa la Mpemba kukuletea habari hizi za mziki ni ibada, ni mimi mchungaji Haruni Kikiwa, Hope Channel, Lake Tanganyika Field.
Okay, good. Lakini jana utakumbuka kwamba tulikwenda mpaka hii note, si ndio? Tukasema yenyewe kama hii inapigwa ngapi? Moja. Unahitaji hizi ngapi? Mbili, ndipo uweze kulingana na hii. Kwa tukasema hilo neno lako moja hapo utapiga na hapo utapiga. Hebu tuone kama tunakumbuka. Moja moja, twende. Tunaendelea mara 500 hivi, twende. Kumbuka unavyotamka hii moja ndivyo unavyotamka hii, sio moja moja. Moja moja moja. Muda ni ule ule, usibadilishe.
Unakaa wapi? Katikati. Katikati. Na kesho nitafundisha katikati ya kinanda ni wapi, kwa maana ya kupiga hapa. Tuko pamoja? Sasa jambo la muhimu na la msingi, miguu yako, mguu wako wa kushoto unatakiwa urudi nyuma kidogo, kama unavyoona hapa. Ukisogea hapa utaona ninachokifanya. Huu mguu wa kushoto huu unatakiwa unarudi nyuma kidogo, na huu wa kulia unasogea, unatangulia wapi? Mbele kidogo, kama unavyoona hivi. Na kinanda chako, mwingine unakuta anapiga kinanda yani miguu imeingia mpaka huku. Miguu yako inatakiwa iwe sawasawa na nini? Na piano yako, labda kama hivi unavyoniona mimi. Mnene, sauti inakuwa nzito. Na kadri uzi unavyokuwa mwembamba, ndiyo sauti inakuwa yenye pichi ya wapi?
Kipekee kwa eneo hili la muziki katika uinjilisti wa vijana. Vijana huwa na uhusiano wa karibu na muziki.
Asome Biblia akiwa